Wa nowadays beautiful girls, wasichana warembo awa huku si kwao waki, ni kama huku sio kwao, ni kama hii sio maskani yao. Tulianza na Mary Clare, alimwagiliwa acid. Hmm? Alimwagiliwa acid na Lucas Ochieng ambaye ilikuwa inasemekana kuwa ni boyfriend. Aya, after there jamaa akakuja akashikwa na akawekwa ndani, but ilisemekana kuwa haikuwa the first time huyu jamaa kuassault huyu msichana. There are times alikuwa anamshikia, sijui anamuassault, sijui visu pia, sijui kumfanya nini, but hizo vitu zote aliona na akaignore. Nowadays mahali tumefika sasa, ladies, si wakati wa kuignore any single red flag. Ukishaona mtu anakuthreaten na kifo, we toroka, enda. Ni kama hivi, wacha ni kwa so ni kama ule mtu amezoea tu kukuambia like nitakuja kukuua siku moja, nitakuja kukufanya siku moja, but una ignore, but hiyo siku inafikanga. The same same thing tu, mtu mwenye kuchukua kamba anakimbia ile wakati ametoroka ama amekasirishwa, anasema anaenda kujinyonga. Kusema ukweli, siku inafikanga na huyo mtu anajinyonga. Mtu wa kuchukua kamba kusema anajinyonga, lazima siku ipo siku atakuja kujinyonga, hata kama itamchukua miaka 2 ama 3. So hiyo ni the same same na huyo mtu mwenye atakwambia atakuua, siku itafika atakumaliza. So usikaange hapo ukisema, "Oh, hawezi nifanya, hawezi nifanya, ananipenda." Eh? Ehe. So that is what happened to Mary Clare. Angeondoka hizi vitu zote hazingemfikia. Jana kuna this lady alimwagiliwa pia acid, amechomeka hii uso yote, kifua yote. Hmm? Watu wawili tu wakiwa kwa boda wakakuja wakamwagia. So hii mambo ya acid sasa imeanza kukua serious, imeanza kukua rampant, like ni kitu watu wamechukulia like sijui sasa acid ipandishwe bei ama nini kutaenda. Kwa sasa watu ni kama sasa wameacha mambo ya mapanga, sasa ni acid. Hmm? Juzi kulikuwa na story ya nani? Anita. Anita bado hajazikwa, bado ako morgue. Bado ako morgue Anita. Msichana ambaye alikuwa mrembo. Msichana ambaye amekuwa akireport mambo ya assault. Hmm? Huyu KDF boyfriend wake amekuwa akimuassault, anaenda na report, jamaa akakuja akaachiliwa. Hakuna kitu ilifanyika cause huyu jamaa angeshikwa na akae ndani, Anita angekuja kukufa na pia Anita mwenyewe angetoka. But tunasema angetoka, but Anita akitoka jamaa alikuwa anamfuata. Alikuwa anamfuata. Na je, niwaambie kitu moja. Ile siku utawahi ona mwanaume ana accuse mwanamke of kumcheat, anakuanga ni ana cheat but anajaribu vile anaweza kuzuia yule mwanamke asiweze kujua that anafanya hizo vitu kwa zote. Hmm? Mwanaume akikwambia una cheat, and for sure unajua that haujai kitu kama hiyo. Anakuwa akijaribu kujizuia, hataki ajulikane kitu anafanya. Hmm? We, siku hizi ukiona mwanaume anakutishia, toka tu, toka tu, enda na amani. Sikia hapo mtu anakuambia atakuja kukata mikono, ukikaa hapo utakuja kukata mkono, utakuja kudungwa kisu. Hmm? Ukingoja nini? Utakuja kumwagiliwa acid at the end. Kwa sasa sijui wanaume wenye wako sijui ni wenda wazimu ama kuna vitu watu ni vitu mtu anakuanga ametumia kabla ya kuja kufanya vitu kama hizo ama ni nini nakuanga ime happen before the act. Kwa si kawaida, si normal hata kidogo. Imagine sasa huyu mtoto wa Anita ameachwa yatima. Hmm? Mtoto wa 4 years alishuhudia kila kitu. Watakuniambia kitu hiyo trauma, hata mtoto akipelekwa therapy atapelekwa wapi? Hii kitu atawahi sahau. Hmm? So guys, guys, wanawake, ladies, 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 Tuache kukuwa threatened na bado tunaendelea kukaa hapo. Na mtu hata akikukosea, wewe toka na peace, hata usimjibishe. Shida yetu wanawake wengine ni eti like hata vituko vituko zingine imeanza kuona kwa Facebook. Yeah, mtu ni deadbeat saa, ni sawa. Lakini acha kushinda ukimwanika anika kila siku. Huyo mwanamke atatafuta njia ya kukutoa, kumaliza kwa unamwaibisha. Kila siku akiamka ni yeye deadbeat, that deadbeat. Unampost post by the way. Kwa wenye wanakuanga Facebook wanajua kitu naongelelea. Kama ni deadbeat mwache, lea watoto wako. Yeye mwenyewe atakuja kusikia ile, atakuja kukafeel na atataka kuona watoto wake. Sasa hiyo wakati ndio sasa unamwacha sasa afeel vizuri sasa. Lakini kwanza kumwaibisha, kumwambia sijui anaamanga na vitu, kumwambia sijui ni kila siku content imekuwa ni yeye. Na hiyo tabia tutaendelea kuisha. Tutaendelea kuisha jamani. Yeah, tukiendelea kuignore red flags, hivyo ndo tutaacha watoto wetu. Tukiendelea kuwa provoke hawa wanaume. Yes, hata kama amekukosea mwache tu na amani, wacha akae. Wacha akae, siku itafika atakutafuta. Kama atakutafuta, wewe utaishi maisha yako, aishi maisha yake. Tusijikalishe mahali tukuje kuacha watoto wetu wakiteseka bila mama. Because of course akikuwa anaenda jela, atafungwa. Watoto wako utaachia nani? Watoto wako utaachia nani? Kumbuka mama ni mama. Hata yule mama amekuzaa hawezi lea wale watoto vile pia. Kuna wenye watawalea but yes, but inategemea na uwezo wa mzazi. Unaweza pata shosho hana uwezo, hawezi enda kuwatafutia vile ulikuwa unawatafutia. Unaacha watoto wakiteseka juu ya kushindwa kufuatana fuatana na mtu. Kuna ma single mother. Kwa single mother si sin, it's not a sin being a single mother. Kuna ma single mother wana raise watoto wao wanne na wako sawa, wako at peace. Angalieni hizo cases tatu. Mary Claire angetoka mapema, ama kama angekula pesa ya wenyewe na kuja baadaye kugeuka mwanaume, sasa angekuwa mali yako. That lady mwenye alimwagiliwa acid, utapata bado ni mambo ya mapenzi. Ndio huyo Anita, hatuna yeye, hayuko sahi. Hayuko sahi. Na before Anita pia kuna another lady pia aliuliwa tu design kama hii ya Anita. Wanawake tutaendelea kufa mpaka lini? Juu tu ya kitu kidogo. Unajikalisha kwa mtu ukisema ata change. Mtu ameanza kukuthreaten atakuua, mtu amefikia to an extent ya kukwambia that atakuua, anakuanga amechoka na wewe. Na hiyo inakuanga njia moja ya kukwambia toka toka toka, but mnaziba masikio. So please, please, please. This is a wake up call to all ladies out here. Tafadhali, tafadhali. Mtu akikuthreaten, leave. Beba watoto. Kama anawataka mwachie. Na uende mbali. Kuna wenye hata wanakufuata mpaka huko nyumbani. Enda mbali, change kila kitu. Mtu asiwahi jua kwenye wako, asiwahi kukulocate hata. Kwa akijua mahali uko atakufuata, atakuhama. So watu wangu, what do you think about that story? Because it's so heartbreaking that kila siku tunapoteza our ladies. And kwanza imezidi sana 2026, wanawake wamekufa wengi sana. Na ni watu young young. Young ladies below 30 years. So tafadhali tuangalie hiyo. So let's meet on our next video. Drop your honest opinions pale kwa comment section. And maybe pia kama ulikapitia na ukaweza kutoka utatuambia pale, pia pale kwa comment section. So that is it watu wangu. Bye bye.